Anza kipindi, hebu kama una kitu ambacho unaweza kumwambia Mungu kama ushuhuda wako huu wa 2022, hebu nikukaribishe kwa dakika chache. Kama kuna watu wawili watatu, please usikaa nao, hebu njoo mtukuze Mungu Jumapili yako ya kwanza kabisa ya mwaka huu wa 2022. Tunajua 2021 ilikuwa imebeba vita kubwa, wengi walipoteza, wengi waliugua, wengi wamepotea physically kabisa, lakini sisi Mungu ametuheshimisha, tupo mahali hapa tena. Huyu ni Mungu ambaye tunapaswa kumtukuza kila inapotoka siku. Kwa hiyo kama una ushuhuda wako, hebu dakika chache please, nakukaribisha kwa heshima zote. Njoo umwambie Mungu na uzidi kumwaibisha shetani kwamba hata kuweza tena hii 2022 ni 2022 yetu yote. Kama amekushindwa 2021, hii 2022 wewe unadhani atakuweza? Hakuwezi in Jesus name. Hata tuweza in Jesus name. Wewe njoo kama una ushuhuda wako wa nguvu na kukaribisha in Jesus name kwa ajili ya kumpa utukufu Mungu. Nakukaribisha. Amen. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Shalom kanisa. Lanes.
Amen.
Lanes. Mimi ni Lanes niliyovushwa katika kanisa hili.
Amen.
Nadhani nina miaka mingi niko chache hapa. Ni mama wa watoto wawili.
Amen.
Nadhani wengi mnanifahamu.
Amen.
Nimetumika sana, lakini ilifika hatua nikaona uzao wangu unaanza kutoka kwenye hii madhabahu.
Amen.
Kama mnakumbuka, imefika hatua kila siku nakuja mimi peke yangu. Watoto wangu Esther alikuwepo, baadaye akatoka, nikabaki na Frank.
Amen.
Lakini hatua nilipokuwa nikiingia kwenye maombi, kuna mambo mengi nilikuwa naona katika uzao wangu.
Amen.
Ninachotaka kuambia ni kwamba namshukuru Mungu kwanza, amenipa afya. Sijaugua, sijalazwa. Kama ni mapito ni madogo madogo tu ya kupita, lakini sio ya kunilaza wala kunikalisha chini.
Yes. Amen.
Nguvu ya madhabahu hii ni kubwa jamani.
Amen.
Nahitaji kuambia kwamba mkae tayari na mjue kila unalolifanya kwenye hili kanisa sio maigizo.
Amen.
Unapotoka nyumbani ukaja hapa church, sio kwamba umekuja direct. Maanisha mimi nimesimama hapa kwa sababu ilifika hatua nikaa nawaza, mimi ni mama Esther, nina Frank na Esther, lakini hao watoto mbona siwaelewi? Nikiongea habari ya madhabahu kila mtu anapita. Ikafika hatua mwanangu Frank ananiambia, kwani unanilazimisha? Nitaenda. Nikajiuliza ni nini? Mbona tuliinuka wote mimi na watoto wangu, na ndio walionihamasisha mimi kuingia kwenye hii madhabahu.
Amen.
Umenielewa? Nikasema Mungu, mimi siendi kwa makusudi kanisani. Yaani siendi kwa kudharau wewe. Nakuja kwa nguvu yako Mungu. Uliniinua mimi kutoka huko kote nilikokuwa. Nadhani wengi wanajua hata mama yake ni shahidi.
Amen.
Umeelewa? Sasa imefika hatua mwaka jana ilikuwa mwezi wa 11. Nikaanza kusimama nasi nikasema hapana, siko tayari. Ni mambo mengi niliyoona juu ya yule mtoto.
Amen.
Mnadhani hata hii juzi tumevuka kwenda chachi nani Arusha. Nilikuwa nimezuiliwa, nadhani mnajua. Siwezi kuficha, ilifika hatua kahisi nauli sina kabisa. Lakini nikasema mbona huu mlima ni mkubwa? Kuna nini kinachonizuia? Umeona? Nakumbuka ilikuwa saa 12 nikaambiwa jiandae usafiri huko. Mnakumbuka? Tafuta nauli ya kwenda. Nikaambia Bwana Yesu usibaki, naenda.
Amen.
Nilibeba picha za watoto wangu hizo mbili kama walivyo. Tumeingia kwenye maombi pale, tunakomboa uzao wetu. Nilikuwa namuona Frenki kazibwa yuko nyuma ya mlima mkubwa.
Amen.
Umenielewa?
Yes.
Nikajiuliza huu mlima ni nini? Nafanya maombi mlima ufunguke. Kila nikitaka kupanda kuna mchanga juu ya mlima unanitelezesha, unanirudisha wapi? Chini. Namuita toka huko uliko. Anazidi kufanyaje? Kwenda. Tulilala sehemu ya kwanza, ya pili niliingia, niliamka, nakumbuka mle niliamka saa 8 usiku. Nikashuka chini nikafanya matamshi, kaenda nikaoga, nikarudi tena nikaenda na matamshi. Baada ya hapo nimelala tena, ndo namuona anaanza kutoka kwenye ule mlima, anafanyaje? Anakuja.
Amen.
Umenielewa? Alipokuja nikasemaje? Mbona nishaambiwa nisihangaike sana? Hawa sasa washakuwa watu wazima, atasimama yeye. Mimi nikaondoka. Nilipoondoka akafanyaje? Ananifuata. Nimefika hapa siku tumetoka semina, tumefika hapa siku ya kwanza ya pili. Sikusema naye chochote. Alibeba begi, mimi naenda wapi? Naenda kulala church.
Amen.
Umenielewa? Nikamuuliza unaenda wapi? Akasema naenda kulala kanisani. Na kweli kama watoto hapa Victor wengi wanapenda kuja kulala wapi?
Amen.
Hapa kanisani. Pastor Noah ni mwalimu wa vijana, si ndio?
Amen. Amen.
Alikuwa nadhani anajua Frank alishatoka muda mrefu.
Amen.
Umeelewa? Akasema, nikamwambia unaenda kanisani?
Hivi Frank yuko wapi bwana?
Akasema yeye mimi naenda.
Yuko wapi Frank?
Jamani, sikuongea.
Frank njoo, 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 njoo.
Nilinyamaza kimya. Na mpaka sasa hivi alikuwa hajui kilichoko rohoni mwangu au mimi nilifanya nini.
Njoo Frank. Njoo Frank.
Lakini nilisimama kwa ajili yake.
Njoo. Amen.
Mpaka leo yeye mwenyewe anaongoza, anaishi hapa kanisani.
Amen.
Akitoka anarudi kwenye shughuli zake.
Amen.
Lakini jamani, maombi juu ya watoto wetu yapo na vikwazo na vizuizi kwenye watoto vipo. Mimi namshukuru Mungu kanivusha.
Na nina imani ndani ya 2022 na 22 sitashushwa tena.
Amen. Yes.
Ninachohitaji Frank asimame yeye kama yeye.
Amen.
Yeye ni mtu mzima, nimeshamvusha, amerudi mwenyewe, simama, na akikengeuka madhabahu itamuona.
Amen. Hebu Frank, dakika moja unaweza salimia tu kanisa kwa sababu Mungu amekutoa eneo fulani na leo hii unajua Mungu anapomtoa mtu sehemu fulani lazima mimi mwenyewe ni shahidi.
Sema ninaposema yeye hajui, lakini hicho kipande najua ninamjua.
Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua siku ya kwanza nimeona Frank amekuja kulala, kwanza nikajiuliza huyu jamaa amekuja kupiga prayer tu, nikaona tena siku ya pili. Nikasema yule jamaa kuna sehemu nimetolewa yule. Unajua kijana kama huyu akiamua kumtumikia Mungu na kuja kulala kanisani, lazima ujue kuna grace kubwa ya Mungu ambayo ameiona. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ile nguvu ambayo imemtoa ainakisha na uzao wake, hebu ikakuvushe kwenye ule uzao ambao unaona kama unakusumbua, ukatoe in Jesus name. Hebu Frank, dakika mbili unaweza ukasema chochote kwa ajili ya 22 22.
Nashukuru kwanza mimi mzima.
Amen. Amen. Huyo jamaa haongeagi sana lakini anasema anashukuru kwa sababu uzima ni uzima umelazimishwa kutoka kwa mama yake. Unajua mtu kuingia kwenye prayer kwa ajili ya kukomboa uzao sio kitu kidogo. Yaani kikweli ama kiuhalisi, wazazi wengi sana huwa wanasumbuka kwa ajili ya uzao. Lakini kila ukijaribu kupiga picha unashindwa kupata jawabu ambalo liko sahihi. Lakini kama inafika mahali Mungu anaurejesha uzao wako ndani ya kanisa, hiyo sio kitu ndogo. Lazima uendelee kumshukuru Mungu ukimtolea dhabihu zaidi za kumhifadhi, za kumlinda, kwa sababu bila grace ya Mungu kwa kijana ni ngumu sana kumtumikia Mungu ama kuishi akishikamana.